Mpaka hapa Ng'ata, Kawangware, Ngong Road,
Kisa na we wajua, siku zote ndugu yangu nakwambia keti maeneo ya kueleweka. Sasa maeneo gani hao unataja?
haijalishi manake hata
Leafy suburbs huku twaja nywee mpaka kazini. Tuna shida gani sisi?
Kilichobaki ni kununua gari, hicho tu ndo kilichobaki, manake haya mazoezi ni ya lazima kazi.
Yaani ndugu yangu wewe mpaka leo wa kutembea.
Munaingia munatoka, si wa kutoka, yani maegesho ya magari ni mazuri, ile stage ni nzuri, lakini tutatembea.
Shida mtatembea. Na nikiangalia hivyo viatu vyako havikai dhiki hizo ambazo mpitia asubuhi ya leo.
Tutatembea, lakini kazi usiwache kuchoma.
Oh, sorry.
Nazungumzia Wakenya wenzangu milioni 20 wanaoishi Nairobi.
Oh. Oh. Ah, wajua saa zingine sema na, kwa niaba ya Mkenya, usiseme mimi napata tabu na kiatu cheupe hakina hata vumbi, mtazamaji, vile tu hakuna kamia viatu shuka mngeona lakini
Taambia next time ondoe meza. Bila shaka, lakini ni jambo ambalo kama hujatoka nyumbani jitayarishe. Kama unatoka katika maeneo hayo ambayo nimekutajia, maeneo ya Ngong, Nairobi West, unatoka Ongata Rongai, unatoka Kawangware, leo stage ni kule juu Uhuru Park kule, inaitwa Green Terminal ama Green Bus Terminal. Huko ndio leo Wakenya watakuwa wanashuka. Alafu pia Kadzo, kabla tujaingia kwenye magazeti, tutakuwa tunakujuza kule katika kaunti karibia 14 za Nyanza nini kinaenda kufanyika kuanzia leo usiku.
Ndio. Wamegeuzwa kuku. Mtazamaji, kwa ndugu zetu Waislamu tunatakia Jumaa karimu. Mama namuona akiniangalia cheka tu cheka tu, lakini kabla sijamweza kumshirikisha mama, tuangalie baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari mtazamaji asubuhi ya leo. Mkononi na gazeti Daily People Daily na Daily Nation. Taanza na People Daily, maanake hichi kitu kimenivuta zaidi. Wanasema takriban wabunge 40 hawalali vizuri, kisa na maana mtazamaji, hawana shahada. Kwa hivyo kuna mtazamaji, kulingana na gazeti hili People Daily ni kwamba kuna wabunge takriban 40 na ambao sasa hivi wameenda mbio kuweza kujisajili katika baadhi ya vyuo vikuu humu nchini, kisa na maana wanajaribu kuweza kupata degree, sijui atapataje degree ya miaka 4 na mwaka moja, ili waweze kukua katika debe mwaka 2022. Kwa mujibu wa naibu wa rais hapo jana akiwa kaunti ya Baringo akizungumzia na baadhi wa mawakilishi wa wadi, anasema kwamba atazungumza na wabunge ambao wako katika mrengo wake ili angalau waweze kubadilisha ama kupendekeza mswada wa kubadilisha sheria na kutoa ile kipengele ya kusema kwamba ni lazima mwakilishi awe na shahada, yani in short awe na degree, awe na certificate ya degree. Manake kulingana na katiba yetu ndiyo mwaka 2017 na haikuweza kutekelezwa, lakini inatakiwa kwamba wawakilishi wetu wawe na angalau, kumradhi mtazamaji, cheti cha shahada kutoka university ama chuo kikuu ambayo iko recognizable ama ambayo imeweza kusajiliwa. Sasa wao wanasema kwamba tapeleka mswada bungeni waweze kubadilisha hicho kipengele. Sijui una yepi ya kusema Yeri?
Nitasema tayari wanasiasa washaanza mbinde mbinde zao, washaanza sukuma sukuma zao kuhakikisha kwamba hawatajipata wamefungiwa nje katika kutakikana kuwa na shahada. Kuna mahali niliona, lakini siwezi sema hewani, maanake naweza jipata katika kesi ambayo sina majibu ya kuyajibu. Mbunge ama ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen has drafted a bill to amend section 22 of the Election Act to remove the requirement of an academic degree for those seeking to run for MP and MCA position.
Lakini mbona wasiwe na degree?
Huh?
Mbona wasiwe na degree?
Kwani uongozi, lakini kwani uongozi ni cheti?
Manake sio cheti, lakini unajua sababu ya kwenda chuo kikuu ni uweze kupanua mawazo yako, uweze kuwa na fikra ambazo zimekomaa kwa kiwango fulani.
Eh?
Unajua ukiangalia hata masomo ya chuo kikuu na yale masomo ya shule ya msingi, shule ya pili ni tofauti sana. Pale inakulazimu uchemshe bongo. Sasa wakiwa wote wamechemka bongo, watu wana makaratasi ambayo yanayofaa, wameenda wamefanya thesis, wamefanya masters, watakuwa hata ile mijadala ambayo iko bunge kidogo nahisi itakuwa ni ya kuleta manufaa zaidi kwa Wakenya. Maanake tuambiane ukweli, sio kusema kwamba cheti ni kila kitu.
Lakini mtu ambaye ameenda shule na yule ako tarnenepe hajaingia darasa la mtu wako tofauti.
Requirement inayotakikana kama wajua Kizungu na Kiswahili tosha. Hizi digrii sijui digiwati, hapana. Hizo acha zipimiwe tu hospitali kiwango cha joto.
Lakini nikisema
Naizungumza hivyo, wana degree ngapi? Mtazamaji, usidanganywe.
lakini Kadzo amesema vizuri. Unajua, ukiwa na degree umeongezea akili ile uliozaliwa nao, umeongezea kitu, unaweza piga hatua, na pia kutakuwa hakuna mambo yale yaeleweki eleweki, maanake kuna vitu vingine vinafanywa na ma MPs na ma MCA, unashangaa Kadzo, hata mtoto wa nasari hawezi fanya vituko kama hivyo.
Kweli. Naam.
Ehe. Wao wakijitetea wenyewe mshahara wanasahau pia wananchi vile wao wamefinywa ndio wengine waona, wangekuwa wamesoma wangeelewa vile si tunafinyika wakati wa kujitakia pesa ziongezwe, pia ungejua mwananchi anafinyika pia. Kusoma ni muhimu.
Ni kweli mama, kusoma muhimu.
Ni mvutano ambao tunaotarajia utaendelea kuwa Kadzo, kwa sababu huu mswada tayari unaonekana utaingia bungeni na ushaingia bungeni, na ni tayari wabunge wanalenda kulingana na venye ipo, wanaenda kulindana na kuhakikisha kwamba mimi kama namjua Kadzo ana cheti chake kile cha form 4, wacha nimtengezee mswada wa kumsaidia hapo, maanake najua bila hivyo sasa hivi kina Kadzo watabaki tu gumzo lao ni la chooni, si hata la bunge tena. Lakini Kadzo, nilikuwa naangalia mahali juzi wanasema dropout wa class 8 ni MCA, alafu ati anapendekeza venye chief officer mwenye degree na masters atatengeza miswada.
Inakuwa ni tabu, inakuwa ni tabu.
Eh? Haviendani yani kabisa.
Na viendani wewe mwanzo kizungu chako ni cha kuombaomba huko.
Ehe.
Izika mizigo 77.
Alafu mnamuita chief officer appear before the committee. Nyinyi wenyewe ni ma class 8 dropout. Hatusemi kwamba hamwezi kuongoza wala sitajaribu kukashifu mtu. Yaani mwaleta mtu na madigrii yake awapigie mahesabu nyewe wenyewe, hata akiwaambia yani vitu vingine hamuelewi tu, muko tu eh?
Vimepita hewani.
Inakuwa ni tabu kweli Yeri. Nadhani ni taarifa ambazo tutakuwa tunafuatilia kwa kina zaidi ili kuweza kujua ama kumtaarifisha mtazamaji. Naona hapa mbunge wa Ganze anasema kwamba katika kaunti yake ya Kilifi hakuna uhaba ya waliosoma. Sisemi kitu mtazamaji, sisemi kitu. Sijui gazeti lako The Standard kuna taarifa gani kuu?
Mimi wacha niangalie The Standard. Taarifa kuu ni kwamba watumishi wa umma waanze kufunga belti vizuri, kwa sababu kulingana na mwenye kuangalia na kupanga mishahara ya wafanyakazi wa serikali amesema serikali haina nguvu ya kuongeza mishahara mwezi Julai. Kwa hivyo ni taarifa kuu kwenye gazeti la The Standard, iko kwenye ukurasa wa 6. Inasema blow to civil servants, tutors and state freezes salary hikes. Haya, kama mfanyakazi wa serikali utasema kama mfanyakazi wa serikali ama utazungumza kama mtumishi wa Kenya Kadzo? The Salary and Remuneration Commission SRC yesterday froze pay hikes for public servants for the next 2 years, citing the adverse effects of COVID-19 pandemic, kwa sababu ya madhara ama athari za COVID-19. Tume hii ya kuratibu mishahara nchini, mishahara ya wafanyakazi wa umma, imesema kwamba haitaweza kuongeza mishahara kwa wafanyakazi wa serikali. Kwa hivyo itabidi wafanyakazi wa serikali wajikaze na wafunge kibwebwe katika miaka miwili ijayo kuhakikisha kwamba wanatulia katika ile mishahara iliyopo. Kwa hivyo ni walimu, na walimu tukumbuke, tukiwa hapa juzi walikuwa wametishia kwamba mwisho wa mwezi huu watagoma.
Watagoma.
Kwa hivyo kuna mvutano tutarajie, manake sijui kutaendaje. Kuna wale ambao tayari wako na mikataba na serikali ya kuongezwa mishahara na kuna wale ambao wanatarajia kwamba kila baada ya miaka kadhaa wanaongezwa, lakini haitawezekana kwa sababu ya COVID imeathiri mambo mengi, kazi nyingi zimeathirika sana humu nchini Kadzo.
Lakini unajua tu ukisema hivyo Yeri, ni kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda sana kwa Mkenya wa kawaida. Sasa hivi ukivunja 1,000 yako moja utaangalia aliyekutilia ama aliyekutemea mate ni nani, maanake hutaelewa ilivyokwisha. Kwa hivyo ndio hatuna pesa, lakini hali ya maisha ama gharama ya maisha imekuwa iko juu sana. Sasa hauna pesa, Yule mfanyikazi wako ategemea ataishi vipi? Ni jambo nzito kwa serikali na pia kwa wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo ni kutupa tu jicho na kuona kitakachojiri, na natumai kwamba pia walimu wataweza kuangaliwa hali zao na hawatagoma. Maanake wakigoma, kumbuka kwamba tunaingia mhula wa kwanza, sio mwezi ujao. Sasa wakigoma itakuwaje kwa wale wanafunzi ambao mwaka mzima, mwaka 2020 walikuwa hawako darasani?
Naam.
Wale watoto ambao wanatakiwa kutahiniwa, nafasi yao itakuwa gani, hususan wale wanakwenda katika shule za umma? Kwa hivyo ni taarifa nzito, mtazamaji. Nakuona unacheka.
Nikiangalia kurasa ya 7, kabla niangalie kuhusiana na mikakati iliyowekwa kuhakikisha kwamba eneo la Nyanza, wajua kwenye naelekea kutaja ninabidi nianze kusema kuhakikisha, unajua ndio wanielewe vizuri, Nyanza na Western, kwa sababu ukiangalia COVID imewekwa mikakati hiyo, lakini kwanza hiyo nitarudi baadaye kwa sababu ni miongoni mwa taarifa kuu Kadzo ambazo zimesambaa na leo itakuwa kuna mikakati ambayo inaanza.
Kuhakikisha.
Nataka kuangalia taarifa ambayo ipo upande wa kuhusiana na saa hizi.
Naam.
Unajua juzi wiki hii ndipo wanafunzi walianza kupata mialiko ya kujiunga na shule mbalimbali za kidato cha kwanza, na la ajabu kuna mwanafunzi wa kiume ameitwa shule ya wasichana. Mvulana huyu anaitwa Spencer Wangila. Wangila, baba Wangila ako wapi? Hayupo leo hapa. Sasa kijana huyu kutoka Bungoma ameitwa shule ya Narumoru Girls Secondary School Nyeri. Mtoto wa kiume huyu. Yaani hivi, Spencer Wangila.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani?
Spencer.
Spencer.
Sasa kwani walikosea wapi? Lakini si mtu akijaza huyu ajaza F for female, M for Mary, for Mero. Sasa inakuwaje yani anaitwa shule ya wasichana, watoto wa kike?
Unajua Yeri, pia sisi kama wazazi ni muhimu pale ambapo tunapatia watoto majina, tunapatia majina ambayo inajulikana wazi, huyu ni mtoto wa kike, huyu ni mtoto wa kiume. Unajua kuna majina mengine yanakuwa ni unisex. Lakini yule Spencer nadhani ni la kiume.
Spencer.
I think ni vile alisema kwamba wakati huu ni computerized, yani mambo si kwenda kutick kwa box. Labda kompyuta ikaona anakaa kina Rumoru.
Sasa kompyuta tu ikamtupa Narumoru Girls. Hapana, hapana, hapana Kadzo. Kompyuta yenyewe pia inafaa ijue F ni F, M ni M.
Lakini ni mashine imetengenezwa na binadamu.
Haijaandikwa F and M kwamba anaweza chagua one of those schools. Inakuwaje yani mtoto huyu wa kiume, yani mpaka sasa hivi familia yake haina raha. Amemwomba waziri wa elimu msaada aweze kuangalia swala hilo ili ahakikishe kwamba mtoto mwenyewe amepita vizuri akiwa amepata alama 370, kuhakikisha kwamba inamweka hata Bungoma High kama ipo, ama inamweka kule katika shule za kina Kakamega High, kwa sababu ni kijana amepata alama nzuri ambazo zinamuingiza katika shule nzuri, ima ni zile national schools ama zile county schools ambazo ni shule kubwa za county ambazo pia zinahakikisha anaweza kupata elimu yake.
Wow.
Ni swala ambalo linaweza kuangaliwa. Ni huzuni kubwa kuona mwanafunzi amepita alafu anajipata ametupwa katika shule ambayo sio ambayo labda alikuwa hata ameichagua.
Hawezi kuwa litachagua Narumoru huyo. Lakini unajua mashine zimetengenezwa na binadamu, kwa hivyo hazikosi ila zake.
Sasa hivi Kadzo ungeitwa Kilifi Township
Nani?
ama ungeambiwa wewe umeitwa hapa Starehe Boys, ungejihisi aje yani Kadzo? Yani hivi na imagine yani wakati huo
Heshima kubwa bwana, nimeitwa Starehe.
Sio pale Pangani ulienda, badili ya Pangao umeambiwa wewe enda, lazima wajue umetumwa Starehe.
Sasa nani amekwambia utangaze ile shule nilienda?
Jirani pale.
Yenyewe inaudhi, inaudhi.
Ama ungeamua tu kupiga trouser.
Kidogo.
Alafu tatizo unajua ukiingia form 1 unavaa shoti.
Wajaribu kusema nini yani Yeri hapo kwa ufupi?
Mimi sijasema kitu. Mikakati ya COVID umeiona?
Nimeona kaunti karibia kaunti za magharibi mwa Kenya.
13 hivi. Magharibi na Nyanza. Sijui mama kama ataenda kuona wakweze.
Hawezi enda sasa, fungiwa.
Sasa huko kuko ngumu.
Kaunti 13 mama zimefungiwa. Kaunti za Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Kericho, Homa Bay, Kisii, Migori, Nyamira na Bomet. Nikisema zimefungiwa sijasema kwamba huwezi ingia katika kaunti hizi, lakini ujue kwamba Ukiwa wewe wasafiri hapa Nairobi unaenda Bomet, hakikisha unapanga safari yako vizuri, maana wanalala saa 1. Hiyo ndio sheria imewekwa, saa 1 wao watakuwa washalala.
Ni vizuri.
Saa 1 kila mtu awe ndani, kwa sababu maambukizi katika eneo hili yameonekana kwamba yameongezeka maradufu. Kumbuka kwamba ile Delta variant ambayo ilikuwa inaonekana sana upande wa India imeingia pia, ilianza katika kaunti ya Kisumu, lakini inaonekana kwamba imeanza kusambaa katika eneo lile, na baada ya kaunti za Nakuru, Kiambu, Nairobi na Kajiado kufunguliwa, tumeona kwamba maambukizi katika eneo hili la eneo la Ziwa Victoria kidogo yameanza kuongezeka, na hivyo kuwekwa mikakati hiyo kuhakikisha kwamba hali inaweza kudhibitiwa, kwamba saa 1 usiku kafi inaanza hadi saa 10 asubuhi, wakati wengine sisi tunaanza saa 4.
Nadhani la msingi ni kuhimiza Wakenya wazidi kutilia manani yale masharti ambayo yameweza kuwekwa na serikali kupitia Wizara ya Afya na kuhakikisha kwamba afya yako unaiweka salama na ya mwenzako. Maanake sidhani kwamba tunaweza kusisitiza vya kutosha. Hey! Kukaa na huyu imeni affect.
Yes, kabisa.
Lakini mtazamaji, imefika ule wasaa ambapo tunaketi kwenye mduara na Mama Maliwaza kujadili mawili machache kuhusiana na masuala ya kijamii, na leo tunazungumzia kitu ambacho nadhani boy child anaona naonewa sana. Anasema kwamba kuna dhulma ya kijinsia kwenye ndoa ambapo mume au mke anahisi kwamba haki zake haziangaliwi vile ambavyo inapaswa kuangaliwa. Lakini itakuwaje wataka haki ziangaliwe ilhali wewe majukumu yako kama mke ama kama mme huyajui? Ndio mambo ambayo tutakuwa tunajadili asubuhi hii leo katika Kudzacha. Kumbuka kwamba unaweza kuzungumza na mimi kupitia mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Mwenzangu ni @Suleiman Yeri. Weza kututumia ujumbe ukatuambia kama wewe ni mume unahisi majukumu yako ni yapi, na kama wewe ni mke unahisi majukumu yako ni yapi. Sasa hivi nitamshirikisha mwenzangu hapa CEO Suleiman Yeri, aniambia majukumu yake kama mume ni ipi. Maana nahisi kwamba pia wanaume wameweza kulegea sana, wao wanatarajia mengi, lakini yeye mwenyewe kama mume siseme kitu.
Mimi ama
Kama wewe kama mwanamume majukumu yako Wewe Fadhili uweke kando, tutamzungumzia baadaye.
Fadhili? Oh.
Wewe kama mume unahisi majukumu yako katika ndoa ni yapi? Mna watoto, hamna watoto? Tupatie instance zote mbili.
Swali zito, swali gumu. Sasa sijui nizungumzie wanaume wapi, lakini sawa.
Wewe kama Yeri.
Oh, kama mimi.
Yes.
Mimi nahisi majukumu yangu ni mengi Kadzo, kwa sababu ninapoamua kuja kwenu kukuchukua nikupeleke kwetu, lazima nijue kwamba majukumu yangu ni mengi kwako, kukuangalia, kukulisha, kukuvisha, afya yako, kukusomeshia watoto wako, pia hata kama huna kazi kutafutia hata kibiashara kidogo ufanye, na kama nina wivu sana kuweke nyumbani, kuwekee TV wewe uangalia, yani uko vizuri. Yani kama nina wivu, unajua kuna wanaume tuna wivu.
Kweli.
Siwezi kuweka kibiashara tu cha M-Pesa cha nini? Kaa nyumbani. Kwa hivyo kwangu mimi Kadzo, ikiwa kuna watoto na nahitajika labda nihakikishe kuna chakula kwenye ile nyumba kila siku watoto wanakula, na kivipi watakula kama mi nafanya kazi za kila siku, kazi za kwenda na kutafuta, nihakikishe nimeacha pesa ya chai, nimeacha pesa ya mchana, na kama usiku nitakuwa mimi mwenyewe nimefika, basi nipite pite angalau sokoni nije na omena, angalau nihakikishe watu wanakula angalau nitasema mimi mara tatu, manake ndivyo Wakenya wengi wanavyokula, wanakula milo mitatu kwa siku, asubuhi, chamcha na usiku. Kwa hivyo hilo ni moja. Pili pia ni kuangalia wale watoto wanavaa nguo gani, wanapendeza, wako vipi. Kwa hivyo una jukumu pia la kuwanunulia nguo wale wanao, na pia si wanao peke yake, yule mkeo pia una jukumu la kumwangalia, kuweza kuhakikisha kwamba unamnunulia nguo na vitu vingine pia ambavyo unaweza kumnunulia. Kuna vitu vingine wenyewe wanajifanyiaga tu, kununua credit ambao mimi sinunuagi credit.
Lakini zile muhimu unazifanya kwa mkeo.
Yeah, vile vitu muhimu Kadzo,
Kodi imelipwa, watoto wako shule, watu wamevaa, watu wameshiba.
Ndo la msingi kama mume.
Kama kodi inahitajika, kwa sababu kama mimi naishi naye wangu, kwa hivyo lazima nilipe kodi. Mimi mwenyewe nilipe kodi. Kwa hivyo lazima Kadzo katika mshahara wako ule ambao upo, kama wewe ni watu wa mshahara, hata nizungumzie kama mimi mtu wa mshahara, najua kabisa katika hii milioni yangu moja, najua 100,000 hii ni ya renti pale Kileleshwa, najua hii 100,000 ni ya chakula, najua hii pesa nyingine ni ya nini. Wacha turudi kwa
Napenda hapo pale umesema 100,000 na chakula. Maanake nilikuwa nataka kujua bajeti yako iko kivipi. Maanake mwenyewe fine thank you. Fine thank you. Acha nishirikishe mama katika mjadala asubuhi ya leo.
Nashukuru.
Mama, tuzungumzie majukumu ya mke. Mke anapaswa kuwa kitu gani? Maanake nimesikia watu wakisema kwamba sikukuoa ukafanye dobi, maanake mama fua yuko. Sikukuoa unipikie, maanake mama ntilie hajafunga.
Unajua ukiingia katika ndoa, kazo ni kujenga ile ndoa iwe ngumu na iwe ni daraja kwenyu kwa maisha. Kwa hivyo mimi ningependa niwe nikijipikia, kwa sababu kai chini nimwambie mume wangu, ndio wapenda tule chakula hiki, lakini mimi naona afadhali tupike wenyewe, manake ile chumvi utanua kwa mama ntilie ni hivyo, umekula imekwisha. Lakini ikiwa ndani ya nyumba utaipikia siku kadhaa, na pale umekuwa umetengeza kiwango fulani kiko kando cha kusukuma maisha. Maisha sasa kama alivyo Kadzo ni maisha magumu sana. Kwa hivyo ni mambo kushirikiana, we mwenyewe mke ukajipanga, ukajua mimi nikipika ndani ya nyumba mume wangu tutasave kiasi fulani ambacho saa tatizo lolote tutakitumia kile kiwango. Ikiwa ni mambo ya kufua, kuna ndio utaita mama wa kufua, atafua vile wewe mwenyewe unaweza fua Kadzo.
Labda mama mimi sing'arishi nguo, mama fua na fadhali.
Kadzo, acha kunichekesha asubuhi asubuhi. Inabidi ujue kufua. Mtoto wa kike ukitoka tu ukiachana na wazazi wako, uwe unajua kupika, uwe unajua kufua, uwe unajua kumwangalia mume wako yuko sawa, watoto wako. Vile ni vitu hata kama hutavifanya viwe unavijua. Kwa hivyo mtoto wangu hapo ni ziaka, ukiniambia hujui kufua mimi sikubaliani na wewe. Kufua ni lazima kwa watoto wa kike. Ndio kuna wale hawafui, wananunua mpaka zile kucha zao na kuambia hizi kucha si za kufua. Lakini mi naona ale tu ni marembo. Ukijua shughuli kama zile kama mtoto wa kike ni shughuli nzuri, zinaleta uhusiano mwema ndani ya nyumba. Manake kila leo ukisema mume wako ataingia katika wallet ati kila kitu ni cha kununua, cha kulipa mama kufua, aje wa kufua mama, si vibaya akija kufua, lakini haje kwa dharura. Kumetokea nini afue, mama ajisikii vizuri, baba watoto pale aseme basi aitwe mtu wa kusaidia. Lakini mimi ningeona we mwenyewe ukijituma ni jambo muhimu sana ukiwa kama mtoto wa kike.
Sasa nataka tuzungumzie hizi dhulma ambazo wake kwa waume wanahisi wanapitia katika ndoa. Kama wewe ima ni mwanamke ama mwanamume huwezi kutekeleza yale majukumu ambayo ni yako, utasema kwamba unadhulumiwa katika ndoa, maanake mwenzako atafura, atamea pembe, sivyo? Itakuwaje undhulumiwa wakati wewe yako hufanyi, yangu nataka niyafanyeje? Sasa leo hii Yeri kodi halipi, nalipa mimi tena kwa mkopo. Karo za watoto za shule ni mimi pia nilipe, nijue nitakopa wapi, nijazilie wapi. Kesho nisipotekeleza majukumu yangu kama mke, nigome kufua, nigome kupika, nigome, yani nimeenda go slow kila kitu, kutakuwa na shida. Maanake yeye hafanyi yake kama mume, mbona mimi nifanye yangu kama mke? Mama.
Ni kweli umeuliza jambo muhimu sana. Kwa hivyo kila leo kutoka enzi zile za zamani mwanaume alikuwa akijituma, hawe na kazi awe hana kazi, yeye yuko mradi afanye yeye kazi, lakini sio mke wake asimamie kila kitu. Heshima huwa duni kabisa. Manake leo huu mke ukimpatia nafasi afanye vyako vyote, avivae yeye ndiye awe na kodi, mavazi, wewe kiatu nini, pale utakuwa si mume, utakuwa ni mume tu picha. Kwa hivyo mimi ningependa wale wanaume ambao hawajitumi wajitume Kadzo, at least hata kama huna kazi, hata kama ni kabiashara fanya, hata kama ni hiyo chakula ya mezani uipate, uwe mume ambaye unaonekana unaweza fanya kitu chochote, lakini tu mume wa kuzembea Ningemwambia angekaa kwanza avumilie, ajipange ndio aoe.
Unajua kuna watu ambao wanazo hizo kazi, wanao mshahara, lakini basi tu mkono gamu, yaani mkono birika, hatoi, hatoi, hataki kujijukumisha, zake ni za kwenda kureresha weekend, yeye anaenda kutesa kutesa, mwenyewe apeleka gari kutoka Jerumani, left hand drive, hana tatizo na mtu, akitoka nje onekana mume nadhifu, yaani amfanana na CEO hivi, lakini majukumu pale nyumbani Yamemlemea, ni nje akitoka marashi akifungua mlango wake wa gari watia akili wewe pale nje.
Ya ndani ya nyumba yamemlemea.
Na kitu ambacho ningependa sana CEO aweze kuchangia, maanake yeye ametupatia taswira yake kwamba yeye anavifanya kama mume, lakini ipo wanaume ambao ni wanaume jina na wanaume barabara, kwamba akiwa nje waonekane, akiwa ndani hafanyi. Kuna shida mimi nikienda go slow, Yeri.
Umemwita mwanaume barabara, sio?
Gamu.
Ni rangi ya barabara ama umesema mwanaume barabara, rangi ya barabara ama
Mwanaume mkono birika. Mimi sijaita mtu mweusi.
kieleweke mapema vile ambavyo labda
Nimesema mtu yani heshima yake iko barabarani, kwamba akiingia ndani ya nyumba hata watoto hawamrecognize kwamba ni baba. Unajua kuna vile baba akiingia kwenye nyumba watu wanakaa square. Kwa umekaa vibaya vibaya, unajua kwamba mwenye nyumba ameingia. Lakini yeye aingie atoke, hali ni zile zile, wakuogopewa anakuwa ni mama wa nyumba.
Lakini Kadzo, mimi nitasema hivi, kabla tuoane ama tufunge ndoa na wewe, lazima tuwe tumejuana Kadzo.
Naam.
Hivi tuingiaje ndani ya ndoa bila kujua kwamba huu mwanamume ni mkono gamu?
Hey. Yeri, ye wanaume mlipewa kipawa.
Wapo.
Yaani Mwenyezi Mungu aliwaumba vizuri, mnajua kujifanya.
Wapo.
Yaani mtu atakubeba hata mgongoni. Wacha mgongoni, atakutia juu ya kichwa, akufunge na leso na baby shawl mwenyewe, usipigwe na upepo, hata rizo uingie ndani. Mtazamaji, kwa hiyo nukta napumzika kidogo studioni, tukirejea tutakuwa namalizia na kauli yake Suleiman Yeri. Hii ni Kudzacha, usibanduke. Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, na kabla hatujaenda mapumzikoni, mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia swala zima la hawaki na ndugu zetu kuweza kujifichia kucha, alafu akaweza kuzitanua pale ambapo ushawekwa ndani, uko tarnenepe huko, umeingia ndani ndo unaanza kumuona yule ambaye ulimdhania kumbe sie, ni mwingine. Dhulma za kijinsia ndani ya ndoa ndo mjadala ambao tunajadili asubuhi hii ya leo. Wanamwelezea mwenzangu hapa CEO kwamba kumradhi, wengi wa waume pale ambapo anakuchumbia, hii chai leo mbona naishuku, akiwa anakuchumbia atafanya yote ile ambayo ungependa ufanyiwe. Kama nkupelekwa sehemu nzuri nzuri utapelekwa, ufunguliwe mlango wa gari ukifungiwa, ubebwe hata mgongoni na utiwe sholi usipigwe na baridi, lakini ngoja upelekwe Tarnenepe ndo utakoma wewe. Sasa ndio taswira ya wanaume wengi Yeri, kwamba ndio mlichumbiana, huenda hata mkachumbiana kwa miaka mitatu minne, lakini kucha zake amezifanya hivi, ngoja kuweke ndani ndo azichanua zile kucha.
Uko ndo wapi? Nahisi ni huwezi danganya sana kwa miaka 3 hati unajificha kwamba najificha hati mimi.
Sema mimi siwezi danganya sana, sio kwamba mtu hawezi. Sema mimi kama Yeri siwezi.
Lakini Kadzo, kabla uingie, mimi naamini unabidi unijue vizuri sana. Unijue mimi ni mkono gamu, unijue mimi ni nini. Unajua hata siku moja faa tu nidanganye, basi mamangu ni mgonjwa. Ujue kwamba nitakusaidiaje. Utajua huyu mtu atatoa ama hatoi. Lakini kama ulivyosema, kuna wanaume wazuri sana wa kufanya vipindire kama Mama Maliwaza. Yaani vipindire hapa nje wanaweza vifanya kwa miaka hata 3. Wakaigiza sinema kweli kweli, yani sinema zile ambazo tadhani movie ya Kihindi yani. Ukitaka hivi wewe maua, Ukitaka hivi yani umpelekwa sijui lunch mahali pazuri, yani we mwenyewe ni pako wasikia sawa sawa.
Ukikohoa ushaletwa madaktari wote.
Ukikohoa sijui nini, ukitoka hapo you can take an Uber, yani wapelekwa na Uber paka nyumbani, ama ye mwenyewe ya kudrop paka nyumbani.
Na kufungulia mlango.
Ngoja uingie ndani, lile gari lake atakupanda utaliona tabu. Utalipanda ile siku ya kwambia tuenda nyumbani Kisumu ama Kilifi huko, Kilifi baba huko kwetu huko Kilifi, ndio utapanda gari lake. Lakini siku za kawaida hajaribu hata kumwambia baba watoto, naomba basi angalau nitie hata funguo tu nisikie linavyonguruma. We, huo mtu atakavonguruma hapo tadhani ni gari imetoka kalibreta. Yaani ukiangalia Kadzo, mi nitasema hivi, ni makosa sana ikiwa wewe ni jana dume zima, bwana wa mtu, yani uko ndani ya nyumba, huwezi kuangalia mke wako ama kuangalia familia yako inavyostahili. Alafu la ajabu ni kwamba tukipiga story mapema kabla ya kuja kwenye mjadala huu, unashtuka kwamba kwake anapeana 100 ya kula ugali na sukuma, lakini huku kwengine kule ambako anapita pita anapeana 500 ya kununuliwa kuku kila usiku. Yani nyumba ya pili, hata si nyumba ndogo hii yani. Maanake angalau ingekuwa nyumba ndogo tungejua nyumba ndogo. Ni nyumba tu ya kupita pita kichochoroni, anapeana shilingi 500 kila siku. Kwa nini yani? Ni kwa sababu hamthamini mke wake, ama mke wake hana maana, familia yake haina maana. Mbona familia yake ipitie majonzi, ipitie kwenye mawimbi makali, lakini kuna wengine yani maisha yao tambarare.
Unajua Yeri, umejibu vizuri lakini hujanijibu swali langu. Pale ambapo umekuwa hivyo mkono gamu pale nyumbani, na mimi nikawa mkono gamu kwenye majukumu yangu, kuna tatizo?
Majukumu gani haso?
Majukumu yote, yani mimi niko go slow. Vile walimu wamesema kwamba mwisho wa mwezi huu kama hakuna nyongeza mishahara wameweka kalamu chini, wako barabarani. Sasa mimi tu kwa sababu naficha aibu sitaki kwenda barabarani, lakini all tools of trade down, nagoma, sipiki, sifui, sifanyi, yani majukumu unayoyajua ya mwanamke sifanyi lolote. Kazi yangu ni kuamka, nioge, niende zangu kibarua.
For me sio ni ubaya Kadzo. Kama hujitumi, mbona mtu ajitume kwa ajili yako? Kwa mimi unajua sio ni ubaya, kwa sababu ikiwa wewe hujalima na unataka kuvuna ambako hulimi ama hujapalilia vizuri, haiwezekani Kadzo.
Nakupendea hapo ndugu yangu.
Ni kuchukuliana poa, mimi nasema na kuchukulia Maliwaza huyu ni mke wangu, atafanya nini? Simpi na atakaa, ashamuoa, ataenda wapi?
Ni kweli Selema,
Tayari ashaniangushia watoto wawili, ataenda wapi? Akikaa akifikiria nini na nini. Wamnyanyasa, kwa nini umnyanyase mke wako? Haifai, sio sawa.
ni kweli Kadzo, vile Suleimani amesema kuwa kuna wanaume wengine hawajibiki kabisa. Lakini pia mimi ningependa, najua hapo utaruka juu, lakini ungependa umjue. Wengine wanafanya vile kwa sababu ya madharau, wengine wanafanya vile kwa sababu walipitia njia zenye shida nyingi nyingi kubwa. Sasa ye uona anataka alipishe shida zile amepitia kwa kitu kama hicho. Lakini pia mume kama ule hafai kufanya vile, kwa sababu huyo hajakuwa tayari kuoa, huyo amekuwa ni kipita njia. Manake vile umesema ni jambo muhimu sana hilo. Kuna wanawake wa watu ukiwaona kazi unaweza shangaa. Kuna mwanaume anakufanyia introduction, meet my wife, ukimwangalia huyo mke wake na ukimfananisha yeye, wako mbali mbali, chai ya rangi na chai ya maziwa, unaona?
Usiku na mchana yani.
Ehe, kwa sababu hata mavazi ukimwona kusema na wajali, anasema kabisa. Saa nyingine pia unaona watu walikuwa pati kubwa kubwa, hawaendi na wake zao. Ukichunguza sana, yeye atakuja na girlfriend ama na wakupita njia, hata aombe wakuja naye. Lakini Suleiman nakwambia akileta mke wake pale ni mambo tofauti na yeye, hata aonekani kama ni yeye mwenye huyo mke, aonekana umemwokota. Hivyo ni kumdhulumu na kumdunisha mtoto wa kike kabisa.
Alafu mama, sisi wanaume tunatoa wapi nguvu yani? Yani ile nguvu tu ya kutaka kufuliwa, kutaka kupikiwa, na hujajukumika kuhakikisha kwamba umepeana hela, hujajukumika kwamba kuhakikisha kwamba huu mtoto wa kike umemwekea maisha mazuri, basi hata kumwekea hata washing machine pale nyumbani, kwa sababu umemlipia angalau kucha zimetemete. Wapi toto, wapi nguvu za kusema kwamba mimi yani leo nataka mambo yawe kama ya Kihindi hindi vile?
Watu wa wapi nguvu hiyo yani? Mimi siwezi kupata na nguvu ya kunyosha mkono Kadzo.
Sasa hao ndio wale baadaye unakuta ndani ya nyumba kuna watoto wengine wazungu, kuna watoto wengine Wahindi. Hiyo ndio mshahara wako wa kulipwa, kwa sababu Kadzo leo hii mimi utandhulumu nikienda kwenye chama na ngikutana na wamama mpaka we mwenyewe wanuka maziwa ya mtoto na hadi una mume una kila kitu, utakwenda na hiyo. Sasa usimlaumu mama ukiwa mtoto wa kiume, kwa sababu wewe ndio umempeana mke wako mwenyewe, ukampeana ukamwambia Fadhili nisaidieni, kwa sababu kuna mke ukiambiwa ni mke wa mtu hata mwenyewe unasema anastahili anafaa, unajongea kando na yeye, kwa sababu ukimwona ananata. Ehe, ni kioo cha kujiita mke wa mtu. Lakini we leo hii waitwa mke wa mtu, unavaa viatu kimoja kingine kingine kingine, na wapo ati una mume. Mume hataki hata kukusongelea, yeye mwenyewe ajipiga perfume, wewe anakuachia hivyo. Matokeo
Lakini pia mimi ni walaumu wakina mama, ni walaumu wanawake, ama ni walaumu wake zetu, kwa sababu kuna wale yani wakipenda, yani wamependa kweli kweli, yani wao wako tayari kufanya kila kitu kuhakikisha kwamba ati nalinda penzi langu.
Unajua Yeri, kuna mtu alinibia siri.
Kivipi? Eh.
Aha.
Aliniambia usiolewe na mwanamume ambaye unampenda wewe.
Aha.
Olewa na yule anakupenda yeye. Yaani yeye ndo bwege.
Aha.
Kaza fanya sharuka. Huyo ndo mume mzuri.
Eh.
Lakini unayempenda wewe mtoto wa kike uenda pata tabu, mtoto wa kike wa watu. Uolewe na mtu ambaye anakupenda, sio kwamba wewe unampenda, utajifunza tu. Mtoto wa kike utajifunza.
Lakini Kadzo wewe utaendaje kukuoa kama wewe upendi? Ehe, huyo
Sijasema wewe uende ukaoe. Yule mume ndo akupende wewe. Ndo hayo makuruu ya kwamba anapita kwingine akiacha nyama za kuku, sisi tuona kuku siku ya Idi, isiwe vile.
Ama window shopping.
Sasa mtoto wa kike olewa na mume ambaye alikupenda yeye, wewe hukupenda, wewe ufanya mazoea.
Mhm.
Sasa ndo unakuta kwamba matatizo yanakupungukia. Ila alivyosema mwenzangu Yeri ni kweli kwamba kuna wanawake wamependa mpaka anashindwa kuona mbele na kuona kwamba
Eh.
Kama ana dhiki.
hizi ni dhulma.
Yaani Kadzo, la ajabu kuna wanawake wakipenda ni kwamba wao wako radhi kufanya kila kitu, yaani yuko radhi kwenda mbio zile ambazo mwanamume ndo anafaa kwenda. Tena upate mwanamke anafanya kazi utapata kwamba mume hata hatoi chakula, mume hata halipi school fees, lakini huyu mwanadada kidosho mzuri yuko tayari yeye hata kwenda kukaa kwenye sako, nipeni 300,000 basi wanangu wasome.
Aone nyumba yake.
Kwa nini ufikie katika hatua ya kwamba ati unasomesha watoto na bwana wako yuko?
Na una mume.
Mimi sikubaliani na hilo. Mi hata mke wangu akiniambia uenda sako kuomba pesa mtoto wangu asome, mi nitamwambia hapana, haiwezekani, kwa sababu watoto, mi naamini watoto ni wangu mimi, na mimi ndo niko na jukumu la kuwasomesha wale watoto, kwa sababu mimi nimelelewa, nimesomeshwa na babangu, sikumwona mamangu mimi akienda akizunguka kutafuta pesa.
Ama iwe kama mmekaa chini, kuna jambo huu mume yu alifanya na ni jambo muhimu, hapo unaweza sema acha ni mshike mkono. Lakini hii tu wewe ujulikani, ukija sisi tulisukuma chemsha hapo, we tayari wateuka kuku ama nyama, hapo ni makosa. Mtoto wa kike unataka ujifungulie, lakini hivi vinataka unavianza mapema mapema Kadzo, kwa sababu kingoja vijae utashindwa kujitoa.
Kweli.
Manake wanawake tumeumbwa watu huruma na kupenda, vile Kadzo amesema tunapenda sana, vile Sulemani umesema kupenda tunajua, na tukisema tunapenda tunapenda kwa dhati.
Mwapenda sana tena. Mwazama kisimani
Ehe, hata uko tayari ufe kwa sababu ya huyo mume, uko tayari ukosane na wazazi wako kwa sababu ya huyo mume, ukipenda penzi likikuchukua.
kabisa.
Lakini hata hivyo wewe mume, kwa nini uwe hivyo? Na wewe pia utazaa mtoto wako wa kike. Wewe mtoto wako wa kike kila leo, jambo lolote lile wataka kumfanyia binadamu mwenzako, jiulize, mimi je, na nina watu wetu na nina watoto wangu, wakifanyiwa hivyo Kadzo nitafurahi? Na unajua kila vitu viko hapa paruanja duniani. Wewe wamfanya mwingine ukasahau kuna mtu anatuona sisi wote, na wewe akikuonja wako akienda afanywe hivyo, utaenda kwa mume wake kule ameolewa, ukauze, kwa nini mtoto wangu afanywe hivi?
Utajibiwaje wewe baba mkwe? Na kwako tumekufata wewe. Kwa hivyo kama umeamua kutumbukia kwenye ndoa, tumbukia kwenye ndoa ukijua unajipenda na unapenda familia yako na unajipenda wewe na vile unavyopenda mke wako. Hata dini inakwambia vile unavyojipenda na jirani yako pia mpende.
Kweli kabisa mama, naona umemaliza katika kauli nzuri kabisa. Mtazamaji, bonge la show tumekuandalia asubuhi ya leo. Tuna mwanasaikolojia na mshauri nasaha Samuel Wanjiru, tutakuwa tunazungumza naye mawili machache kuhusiana na afya za kiakili za wanaume. Maanake nahisi kwamba wengine mpaka tuangalie, kwa sababu katika ndoa unakuta wengi hususan katika siku za hivi majuzi tangu COVID iweze kuingia katika taifa hili letu, tunaona wanaume wengi wakiweza kujitoa uhai, vile vile wakitoa wake zao na watoto zao wanawatoa uhai. Kwa hivyo ni jambo ambalo mtazamaji tunabidi tuzungumze kwa kina, mwezi huu wa Juni ukiwa ni mwezi ambao umewekwa kando kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na maswala ya afya ya kiakili kwa wanaume haswa. Tuelewe shida iko wapi, tutatatua kivipi. Vile vile mtazamaji, tuko na msanii ndani ya nyumba, atakuwa na keti kitako na ndugu yangu hapa studioni kujadili mawili matatu kuhusiana na maswala ya mziki, anafahamika kama Keti Omondi. Siku zote nasema usikae chini ya mnazi ukisubiria maembe yashuke, maanake haishuki leo, haishuki kesho. Ndoa ni kama shamba, lazima ulime baba wewe, upalilie, umwagie maji ndo uweze kuvuna. Sasa dudu vile wewe usotaka kupalilia, usotaka kumwagia maji, usotaka kufanya lolote, wewe nionekane nje. Haya, endelea kusubiria maembe chini ya mnazi. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela. Kumbuka tunaweza wasiliana kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni @KadzoMungela. Mwenzangu ni @Suleiman Yeri. Hii ni Kudzacha, mtazamaji usibanduke.